Habari Mtamani TV na kuletea tukio kubwa na la kihistoria kabisa. Kama ilivyo kawaida kwa mtaa wa Bonyokwa, wamefanya mkutano na wananchi wote pamoja na TASAF. Ajenda kubwa uibuaji wa miradi ya TASAF, na haya ndiyo yaliyojiri. Karibuni sana kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwenye mkutano wa wananchi wenye lengo kuu kabisa mahususi la uibuaji miradi ya TASAF. Ukiona TASAF,
We, acha kujilegeza.
ukiona TASAF,
We, acha kujilegeza.
Hoja tulionayo kwenda kwenye hatua nzuri zaidi, ili mwisho wa siku tuwe na sababu ya kusema kuna TASAF imetutoa sehemu fulani na sasa tuko sehemu fulani. Kuna mambo ambayo TASAF inaandaa kwa ajili ya vikundi. Kama hautakuwa kwenye kikundi, tutakuwa kama wale ambao wakati fulani tulipoanza hizi shughuli za PWP za miradi walikataa kabisa kufanya kazi, lakini siku ya siku tulipokuja kuwalipa wenzao walianza kuonea wenzao wivu, mbona wenzangu wamepata hela nyingi, lakini wewe ulikataa kufanya kazi. Sasa tukileta jambo ambalo ni zuri TASAF, hakikisha unashiriki kikamilifu ili usije kujuta wala kuanza kulalamika. TASAF oye! Ukiona TASAF
Wacha kujilegeza. Baada ya taratibu zote za TASAF kufanyika, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu Shabani Maria Tabu aliwakumbusha wananchi juu ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022 pamoja na tozo ya ukusanyaji taka mtaa wa Bonyokwa inayotarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 baada ya kuwa kwenye ofa wanabonyokwa toka tarehe 5 mwezi wa 6 2021 mpaka sasa. Sasa ni zamu ya kushiriki kwa vitendo kusafisha mtaa wa Bonyokwa. Kabla hajaeleza masuala ya tozo, alimpa nafasi mdau wa masuala ya afya kutoka Harmon Memorial Polyclinic, kituo cha afya cha kisasa Bonyokwa Darajani.
Kwa nawashauri sana tupate bima za afya. Mambo mengine yote yanakujaga tu afya yako ikiwa imara. Ila cha msingi tupate bima ya afya. Pia katika kujaribu kuwasogezea huduma karibu hasa kina mama na dada zetu ambao mnapatikana maeneo ya Bonyokwa na maeneo ya jirani. Katika hospitali yetu ya Harmon Memorial Polyclinic ambayo ipo Bonyokwa Darajani, tunatoa huduma ya madaktari bingwa wa wanawake na watoto katika siku 7 za wiki kama ilivyoambatanishwa kwenye vipeperushi ambavyo tumefanyaje, tumewagawia.
Kwa hiyo tunaandaa utaratibu makini. Karibuni tunamaliza mkataba kusaini na jiji, turudi kwenu ili hawa wadau nao waweze kusogea maeneo mengine, maanake wanapoendelea kuwa na sisi watoto wanakuwa hawakui. Sasa kunavyokuwa sisi tuweze kujiendesha, tusimame wenyewe, sio tuendelee kushikiliwa. Maanake hii milioni 8.5 wanatoa wao. Sasa kabla hawajaondoka, tuanze kujenga uwezo wetu wanabonyokwa. Tunaweza hatuwezi? Sauti ndogo. Tunaweza hatuwezi? Tuko tayari kushiriki? Tuko tayari kutekeleza kulipa tozo za taka? Kwa hiyo jambo hili tunajiandaa ikimpendeza Mungu. Jambo hili ikimpendeza Mungu linaanza rasmi mwezi wa 9. Mwezi gani? Sasa tuanze kuiandaa akili yetu, tuanze kuziandaa akili zetu, kwa maana mwezi wa 9. Kwa hiyo tutaanza zoezi la kulipia huduma za kuondolewa taka zetu majumbani mpaka kwenye kituo. Hakika ushirikiano ni jambo jema kabisa, kama tulivyoshirikiana na wajumbe kutekeleza mfumo bora wa usafi wa maisha na kutupa kipaumbele kikubwa duniani katika hili la ukusanyaji na tozo za taka kwa wanabonyokwa. Tutashirikiana tena na wajumbe kikamilifu.